Mimi ni Mchungaji Deogratias Bambaganya, mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, kwa kifupi ECT. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wetu mkuu kwa ulinzi na uongozi wake katika utendaji ambao ametushikilia tangu mwezi wa kwanza tulipoanza mwaka huu mpaka mwezi huu wa 8 2023. Jina lake lipewe sifa sana. Napenda pia kuwashukuru maofisa wenzangu, wakurugenzi, wachungaji wa mitaa na washiriki wote kwa ujumla wa jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Bwana wabariki sana. Tumekuwa na kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwamba nitakwenda kujihusisha, na niwashukuru kwa sababu nimeona maofisa wenzangu, wakurugenzi, wachungaji na washiriki mmoja mmoja kwa kujihusisha kwa namna ya pekee sana katika kazi katika kipindi hiki cha miezi hii 8. Hata kwenye makambi yetu yamekuwa ni ya pekee mno. Kila mtaa kwa hakika tumeona ukifanya kambi lililofana sana, na wengi makambi haya yamevuka magori. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na sasa tunakuja kwa awamu nyingine ya kujihusisha. Mbele yetu kuna mahubiri makubwa sana ya kutokea Nairobi yanayoenda kwa moto unaosema Hope for Africa, tumaini kwa Afrika. Na haya yanaletwa na mhubiri wa kimataifa, mchungaji na daktari Mark Finley, lakini atakuwa akisaidiana na mhubiri wa afya ambaye ni Dr. Chidi. Kwa upande wa kaya na familia atakuwa akisaidiana na Pastor David Mbaga. Haya mahubiri yanaanza tarehe 2 mwezi wa 9 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9. Na hivyo wito wangu kwa waumini wa ECT, wachungaji wa ECT, wakurugenzi na maofisa wenzangu, ni kipindi kingine cha kujihusisha. Kila mmoja ajihusishe katika mahubiri haya. Tunajihusisha vipi sasa? Kila mmoja aalike mtu kuhudhuria mahubiri haya. Hilo ni jambo la kwanza. Unajihusisha kwa kumwalika mtu kwenda kwenye mahubiri haya. Lakini utamwalika kwenda wapi sasa? Kila muumini mwenye vifaa ndani ya nyumba yake ageuze nyumba yake kuwa kituo cha mahubiri. Kituo, alika watu waje nyumbani kwako, fanya urafiki nao, hata ukiwanunulia soda wakaja wakanywa hapo, ukatengenezea chai ya kawaida wakaja, lakini waalike waje wapate ujumbe. Kwa ngazi ya makanisa, ninaomba kila kanisa liwe na vituo. Sio kituo kile cha kanisani kilichozoeleka, maana si wengi watakao kuja kanisani. Gawanyeni vituo, kuwa na vituo sehemu mbalimbali, kwenye sehemu za mikusanyiko, kwenye kumbi, sehemu ambazo utaona kwamba zinafaa, kwenye maeneo ya soko. Pelekeni vifaa, ombeni vibali vya kuweka hapo, vifaa vya kupokelea matangazo ya mahubiri haya. Na hivyo basi, tunatamani kuwa na vituo vingi katika ECT. Tunatamani kuwafikishia watu ujumbe huu wa tumaini katika kipindi hiki, kipindi ambacho watu wanakata tamaa. Ninakualika mshiriki mmoja mmoja, jihusishe. Mchungaji, hamasisha makanisa yako yajihusishe. Ongeza vituo, tuwe na vituo vingi sana. Taarifa iliyopo mpaka sasa, viko vituo karibia 703 katika ECT ambavyo vimeshaonyesha kwamba vitapokea matangazo hayo. Havitoshi kulingana na idadi ya makanisa yetu, idadi ya washiriki wetu, havitoshi. Tunatamani viongezeke na viweze kuwafikia wengi. Wito wangu, ninakuomba we mshiriki, saa imefika ya kujihusisha. Jihusishe, maana Yesu anakuja. Mungu awabariki.